Kwa nini mikono yangu kipato changu? Kwa nini Akili Platform? Sisi wanakamati au mwenyekiti wa Akili Platform mkoa wa Dodoma Irene Sanga, tuliamua kuanzisha mikono yangu kipato changu. Dhimi tuliangalia zaidi jamii na wamama wajasiriamali. Tukasema wamama ndiyo chanzo kikubwa cha maendeleo. Wamama siku hizi wameonekana kuwa nafasi ya kwanza kabisa katika jamii, katika nyanja mbalimbali. Lakini wamama hawa tukagundua kwamba wana matatizo mengi mengi yanayowakabili. Lakini matatizo haya yametokana na kitu gani? Tukafuatilia na kufanya uchambuzi, tukagundua basi wamama hawa hawana akili yao ina sintofahamu katika mambo mengi. Wamama wamekosa elimu ya afya ya akili ili kuweza kuendesha mipango yao mbalimbali. Tulimwangalia mama kama mjasiriamali. Tukasema mama anapokuwa na akili safi, mama huyu anaweza akaiangalia familia, akawa mama bora katika familia. Mama anapokuwa na akili safi anaweza kuwa akaendesha biashara, akaendesha kazi zake za ujasiriamali pasipo matatizo yoyote. Na mama anapokuwa na taarifa sahihi, basi anaweza kufanya vizuri zaidi kutoka ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa. Tukasema kwa nini tusiongee na wakina mama kuhusiana na afya yake? Tunaona mama wengi wanajizuru, wamama wengi wanajiua, wamama wengi wanapata shida kubwa katika mikopo. Unakuta kakopa huku kakopa huku, wana vikoba 100. Wamama oye! Wakija sasa wakianza kumsuta sasa arudishe zile hela, wamama wengi wanapata frustration. Wamama wengi wanakosa muda wa kukaa na familia kwa ajili ya utafutaji. Kumbe familia pia ni muhimu. Lakini wamama wanapowekwa vizuri katika afya ya akili, kwamba afya ikiwa salama, basi uchumi utakuwa salama, mahusiano yatakuwa salama na mawasiliano. Wamama wengi na familia bora tumejisahau kabisa katika afya ya mawasiliano. Watu wengi tumetafuta uchumi zaidi ambao unatuvuruga akili zaidi, lakini tumesahau mawasiliano kati ya Mungu na mtu mwenyewe na mtu na mtu. Muumba ni kitu cha kwanza. Ndio maana pia tutazungumzia afya ya mawasiliano. Tukaangalia, kwa hiyo mama akiwa vizuri katika nyanja tatu, akiwa vizuri katika uchumi, katika mahusiano, katika mawasiliano, kwa pamoja tunaweza kuitengeneza afya bora ya akili. Wamama safi! Wamama safi! Jamani, wangapi tuna vikoba? Vikoba oye! Oh, vikoba. Jamani, sasa hivi tuachane na habari za vikoba, tuziache kwanza nyumbani. Tu celebrate kwanza siku ya leo, tupate elimu nzuri ili tuwe na taarifa sahihi. Jamani, karibuni sana sana sana. Na haya ndiyo malengo, tunataka mama afunguke. Mama tutajadiliana, mama ajue tunaenda wapi. Wamama safi. Akili Platform Tanzania ni taasisi isiyo ya kiserikali na isiyozalisha faida ambayo inafanya kazi chini ya mashirika yasiyo ya kiserikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, iliyopewa usajili 00 NGO/R0 3050 mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2022. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Akili Platform inajiendesha kwa kujikita katika maeneo makuu matatu, ambayo eneo la kwanza ni maeneo ya afya ya akili yenye vipengele vya afya ya mawasiliano, afya ya uchumi na afya ya mahusiano. Eneo la pili ni maeneo ya mazingira yanayoelimisha wanajamii na kuwapa ujuzi wa namna ya kutunza na kuangalia mazingira yanayomzunguka ili kuwa na afya safi ya akili na mwili.
Eneo la tatu ni maeneo ya haki za binadamu ambayo yanatetea wahanga wa afya ya akili kupata haki ya kuishi na kulindwa kwa hali zao na mali zao pindi wanapokuwa wanapitia sintofahamu ya afya ya akili. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwa Akili Platform Tanzania yenye makao makuu yake mkoa wa Tabora, imekuwa ikitoa elimu ya kujitambua na elimu maalum ya kazi za mikono inayoiwezesha jamii kujikwamua na kuwa hodari katika masuala ya kiuchumi, yaani ujasiriamali. Pia kuwajengea ujuzi jengefu kwa watu wenye mahitaji. Mafanikio mengine ni kupewa kwa usajili wa Akili Platform, kufungua matawi katika mkoa wa Dodoma, Morogoro, Arusha, Kilimanjaro, Mwanza na Dar es Salaam. Pia tumefanikiwa kushirikiana na taasisi za kidini kutoa elimu ya afya ya mawasiliano ambayo inamsaidia muumini au mwanajamii kuishi vizuri na muumba wake na wanajamii wenzake kwa ujumla. Pia tumefanikiwa kufanya matamasha katika taasisi za umma na taasisi binafsi kwa ujumla. Kwa mwaka 2022-2023, Akili Platform imefanikiwa kufanya uchambuzi na kubaini kuwa ongezeko la afya ya akili takriban 13% duniani, na wengi wao wakitajwa kuwa ni wanawake walioathiriwa zaidi na afya ya mahusiano na afya ya uchumi. Na wanaume wametajwa kuathiriwa zaidi na afya ya mawasiliano na idadi yao kuzidi kupungua sana katika kujihusisha na masuala yenye maadili ya kijamii. Tatizo. Katika miaka ya hivi karibuni, wanawake wengi wamekuwa wakijihusisha na shughuli za mikono ili kujipatia kipato na kutatua changamoto. Malengo ya tatu, kumjengea uwezo kila mwanamke mjasiriamali kuipa thamani bidhaa yake na kutanua masoko. Malengo ya nne, kuwawezesha wanawake kutambua fursa zinazotolewa na serikali katika kukuza mtaji. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, Akili Platform inapitia changamoto kama ya kwanza, kutokuwa na ofisi ya Akili Platform mkoa wa Dodoma, hivyo jamii kushindwa kujua sehemu sahihi ya kupata huduma mbalimbali zinazotolewa na taasisi ya Akili Platform. Pia Akili Platform ina changamoto ya ukosefu wa mfuko wezeshi ili kusapoti kazi mbalimbali zinazoendelea mbele. Changamoto ya tatu ni mwitikio mdogo wa jinsia ya kiume katika shughuli nyingi za maadili ya kijamii. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuishauri serikali kupitia wizara zake kuweza kuanzisha vituo vya ushauri, elimu maalum na saikolojia katika kila taasisi ya umma na taasisi binafsi ili kutibu na kupunguza uathirika wa afya ya akili, na ikiwezekana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka bajeti ya afya ya akili nchini katika kila mwaka wa fedha. Ndugu mgeni rasmi, mikono yangu kipato changu itaendelea kuwa chachu ya maendeleo ya mwanamke katika nchi yetu, Ikiwa kila mwanamke mshiriki siku ya leo atakuwa balozi imara katika malezi na maendeleo na afya ya akili katika jamii inayomzunguka na kuleta matokeo chanya.